What do you do if your man does not satisfy you in bed?
Okay.
Wow. Number one, one of the reasons why men do not satisfy their wives in bed is lack of knowledge. The reason why women don't satisfy their husband in bed is through excuses. Munasikia? Mmoja ni lack of knowledge, huyu mwingine ni excuses. Niko na back pain, niko na nail pain, niko na hair pain, niko na knee pain. Another thing of a man is because naturally men obey their natural desires. Mwanaume ameumbwa na Mungu, akiona mke wake akiwa naked, natural instinct yake zinamwambia mkimbilie, mweke kwa kitanda, toa your penis, ingia, mwaga, lala. Hapana, don't obey those natural things. Prepare her. The reason why husbands don't satisfy is because of emergency. Wanakuanga na emergency mentality.
And there is no emergency in sex.
And there is no emergency in sex.
Uko na huyo mama the whole night.
Kaa vizuri, kaa vizuri, ni hapo, ni hapo. No, don't, usikuwe na haraka. Si mko hapo masaa mingi. Hiyo haraka, my dear, iishe kutoka leo. Prepare your wife, communicate. Kitu ingine, muwe mnazungumza wakati mnafanyana. Hii mambo ya kunyamaziana. Ni nini sasa? What is the problem? Can you communicate? Unasikiaje? Ili mama akwambie hapo, hapo. Toa toa kidogo. Ingiza kidogo. Nilalie. There should be all that talk. Mnasikia? Na mnaongea pole pole. Na ndiposa tunasema kama kitanda yenu iko na makelele, tafuteni fundi aifasten na miti, na miti kabisa. Tafuta fundi wa mbao. Akuje na mbao ashike hii mguu, ipigwe mbao pande hii, pande hii, pande. Bed isifanye nini? Isitingike. Bwana Yesu asifiwe.
O maana kama kitanda iko na makelele, mwanamke hawezi akafika.
Akafika.
Wanafikiria kuhusu kelele.
Yes, another thing about that, when a man comes very fast, mwanaume akikuja haraka, then mwanamke vile tumesema, the main character dies before the movie is over.
Ehe.
Sasa hatawahi satisfy the wife. So how do you do it? And if you listen to my YouTube, I have given that answer. Let the husband keep distracting the mind. A husband should never concentrate with the four corners of the bed. Now, usikuwe carried by the excitement of your wife. Utakam haraka. What you do, una distract the mind. Ndivyo nimesema. I've said that. Unaenda kwa, uko tu kwa tuatua. Unaenda kwa ofisi, una quarrel some workers who are not doing what is supposed. Na uko tu kwa tuatua. Ukisikia kanduthi unapelekana nao mpaka kanaenda. Ukisikia gari ingine inapita hivyo. Keep distracting the mind so that ujipatie muda. Mama wa
Amefika.
mnasikia wazee? So don't concentrate with your excitement. What you are teaching is the truth. Mnasikia? And it works. Lakini ukiconcentrate na excitement yako utakuja mapema. Another thing, when a man feels like ejaculating, stay 1 minute inside, uko inside the vagina, lakini usimove, usimove, but continue romancing your wife so that you lower your excitement. Uko ndani ya Joywell, uko ndani, usitoke. Saa zingine unaweza toka, lakini unaona ukitoka excitement ya mama itaenda chini. You can stay inside, then use your hand, the right hand, and it is in the Bible. In the book of Songs of Solomon 2 verse 6, the Bible says, the husband should put his hand under the head, while the right hand embraces the clit. Imagine, embraces her. Kanaitwa her. Wewe, muna, ebu, someni. His, sio ni mwanaume. His left arm is under the head, and the right hand embraces the clit. Una mstimulate, unaenda kumstimulate mpaka ulowe your excitement, muendelee tena. Ukisikia unataka kumwaga, una stop the thrashing in and out, una post tena, munaendelea hivyo hivyo hivyo. The more you delay in sex, the better the sex becomes. Why? The purpose of having prolonged sex in men is to allow them to release the semen. Kuna prostate gland na kuna testis. Aha. So prostate gland ndio wanaume wanagonjeka saa hii tunaita prostate cancer. Mnasikia? Na purpose ya hiyo prostate ni hiyo semen itoke. Na semen ndio inatangulia, alafu sperms zinafuata. Mnasikia wazee? So the more you are able to stay with your wife longer, the better for you, because the prostate will remain healthy. So don't have, usikuwe na Na hiyo kumaliza haraka, the more you stay the better. So train your mind. Number two, I have also said in that video, learn to, ukienda kupee, mwanaume yote akienda kukojoa, practice Kegel's exercise. It's not only for women. Ukienda kukojoa kwa urinal, unaanza the stream, alafu unakata, unaachilia, unakata. You go like that mpaka umalize. You are training the brain to hold. Utakuwa na mwaga wakati unataka.